Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri. Maana tu kuongea tena kwamba Azam si timu ndogo, ni timu kubwa na tunaheshimu, wachezaji wazuri. Mechi lazima iwe ngumu kwa sababu watu wote tunajuana, tofauti na timu zingine. Sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri, kesho tunaweza kutetea taji letu, tuweze kuchukua mara pili mfululizo. Sisi hatuna pressure mpaka sasa hivi kuelekea kwenye game, na baada ya mapumziko mazuri na kufika salama salimini, basi yote tuombe Mwenyezi Mungu kesho dakika 90 zitaamua nani ataweza kuwa bingwa. Ni kweli sisi kama wachezaji tunakiri kwamba tuna mchoko, lakini tunapata muda mwingi wa kupumzika. Kama vile mechi zikiwa karibu karibu, mwalimu anazidi kubadilisha vikosi ili upate wengine apate kupumzika kuelekea katika mchezo wa finali. Sisi hapa tumepanga vizuri, tupo vizuri kabisa. Na imani kesho tutaamka vizuri, Mwenyezi Mungu akijalia, kila kitu kitajulikana hapo uwanjani dakika 90 inshallah.
Asante Bakari Mwamnyeto, nahodha.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika salama, wachezaji wote kwa vizuri mpaka sasa hivi. Kesho itakuwa ni mchezo mgumu dhidi ya Azam. Sisi kama wachezaji tumepanga vizuri kuweza kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Wako tayari kwa